بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المؤلف حفظه الله: kosa la 15 kwa baadhi ya wanaokwenda haji, as-sahru tawilan bimuzdalifa wa Muna min ghairi haja, kukesha muda mrefu pale Muzdalifa na kule Muna au na kule Mina bila ya haja yoyote, yani usiku mzima au usiku mrefu, badala ya watu kulala watu wanazungumza na kutolala. Ndio as-sahru tawilan bimuzdalifa wa Mina min ghairi haja. Qala wadhalika mukhalifun lisunna, jambo hilo ni lenye kukhalif sunna. Fa inna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam lamma ata Muzdalifa salla biha al-maghriba wal-ishaa biadhanin wahidin wa iqamatayn. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika Muzdalifa alisali hapo sala ya maghrib na isha kwa adhana moja na iqama mbili. Walam yusabbih bainahuma shay'a, hakusali sunna yoyote baina yao, baina ya maghrib na isha Mtume hakusali sunna baina yao. Thumma ittaja'a, kisha akalala, hatta talaa alfajr, mpaka ikatokeza alfajiri. Hakuwa akizungumza na masahaba na kukesha pale bila kulala. Alhadith rawahu Muslimun an Jabir radhiyallahu anhu. Wa hakadha kana hadiyuhu tarka sahari ba'da al-isha, hivi ndivyo ulivyokuwa mwongozo wake kuacha kukesha baada ya isha, illa lihaja, isipokuwa kwa haja na dharura, kasaharin fi ilmin, kukesha kwa ajili ya ilmu, au maslaha yoyote, kuuguza mgonjwa au kuna jambo la dharura linalofanya watu wasilale, wa nahwi dhalika, na mfano wa hivyo. Lakini kukesha kwa ajili ya mazungumzo na watu kupiga stori kule na kucheka mpaka saa 9 za usiku, saa 10 ndio watu wanalala, hilo jambo lina khalif sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, iwe ni Muzdalifa au kule Muna. Kosa la 16, i'tiqadu anna lubsa as-saa au an-na'alaini alladhi fihi al-khuyutu mahdhurun shar'an, kuitakidi kwamba kuvaa saa au kuvaa champali ambazo zina nyuzi ni jambo linakatazwa kisheria ule katika ihram. Wakadhalika i'tiqadu anna al-mahdhura ma fihi khiyata, vile vile kuitakidi kwamba linalokatazwa linaloharamishwa ni kila kitu ambacho kina mshono. Hii pia itikadi hiyo ni ya makosa, kuitakidi kwamba kinachotahadharishwa na kinachoharamishwa katika ihram ni kila nguo yenye mshono au kila kitu chenye mshono. Qala wa hadha ghalatun, hili ni kosa. Fa innal muhrima yumna'u min lubsi al-makhit, mwenye kuhirimia haji au umra anakatazwa kuvaa makhit. Wa maana al-makhit ma khita ala qadri a'dha'i al-badan, ni kilichoshonwa kwa kiasi cha viungo vya mwili. Hiyo ndio makhit, sio nguo yenye uzi, sio nguo iliyoshonwa tu. Ma khita ala qadri a'dha'i al-badan ni nguo iliyoshonwa kwa kiasi cha kiungo cha mwili. Kathaubi, kama nguo hii imeshonwa kwa kiasi cha viungo. Wasarawilat, na suruali pia zimezunguka viungo. Wanahwiha, na mfano wa nguo hizo. Walafdhu al-makhiti dhakarahu ba'dhu salaf ta'miman, lafdhi hili la makhit wamelitaja baadhi ya salaf kwa kueneza. Wa tafsiran liqauli nabii sallallahu alaihi wasallam la yalbasu almuhrimu alqamisa wala alimama wala alburnus Wala sarawil alhaditha. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema asivae muhrim kanzu wala kilemba wala burnus, kile kitu ambacho kinafunika uso wake kabisa, wala sarawil wala suruali. Sasa salaf wakaweka neno almakhit, lile nguo au kitu kinachozunguka kiungo, hicho ndio kimekatazwa katika ihram. Si kila nguo iliyoshonwa. Zile ihram pia zimeshonwa, zile zinazovaliwa juu na chini zina uzi, zina nyuzi, lakini nguo iliyokatazwa ni nguo iliyozunguka kiungo chochote katika viungo vya mwili. Hiyo ndio makusudio ya al-makhit. Fayubahu lilmuhrimi lubsu ni'al, kwa ni halali kwa muhrim aliyehirimia haji na umra kuvaa viatu, champali, kaifa kanat, vyovyote vilivyo. Wa amma saatu wa nahwuha fayutraku lubsuha ihtiyatan, saa na mfano wake inawachwa kuvaliwa kwa ihtiyat. Liqauli Ibn Umar radhiyallahu anhuma, la ta'qid alayka shay'an, usifunge kitu chochote, usijifunge kitu chochote katika mwili wako. Wallahu aalam. Kwa hiyo saa haizuiliwi, saa haikatazwi kwa mwenye ihram. Kosa la 17, istimalu almalahi fil hajj, kutumia vitu vyenye kupumbaza katika haji wa ghairihi. Hii ni katika haji na isiyokuwa haji. Walmaazifu walmalahi la yajuzu istimaluha, vyombo vya miziki, vyombo vinavyopumbaza hivi haifai kuvitumia, iwe katika haji au isiyokuwa haji. Waqad taqaddamat adillatu dhalika akhira siyam, zimetangulia dalili ya hilo mwisho wa maelezo ya ibada ya saum, kutumia au kusikiliza miziki na kila kitu ambacho kinapumbaza, hiyo pia haijuzu katika ibada ya haji na isiyokuwa ibada ya haji. Kosa la 18, ramyul jamarati qabla alwaqti, kutupia vile vikuta vitatu kabla ya wakati wake, kuvipiga vijiwe vile vikuta vitatu kabla alwaqti, kabla ya wakati wake. Hili ni kosa la mahujaji wengi. Qala fala yujziu, haitatosheleza kufanya hivyo, kupiga vikuta vile kabla ya wakati haitatosheleza. Wayajibu i'adatu ramyi fil waqti, na ni lazima kurudisha kutupia vijiwe hivyo katika wakati wake. Wa waqtu ramyi yaumun nahri kulluhu, wakati wa kutupia vile vijiwe ni siku ya Idi yote. Baada ya kutoka Muzdalifa, siku ile ya Idi kuanzia asubuhi yote ile ni siku ya kupiga ile Jamratul Aqaba al-Kubra. Wa nisfu lailatihi, pia nusu ya usiku wake. Liman dafa'a min Muzdalifata akhira al-layl, kwa yule mwenye kuondoka Muzdalifa mwisho wa usiku, anaanzia pale kutupa vijiwe, kutupia vijiwe mpaka mchana mzima wa siku ya Idi. Wa ayamu Mina baada zawali shamsi, zile siku za Mina wakati wa kutupia zile jamarat ni baada ya kupenduka jua. Ule ndio wakati muafaka wa kutupia vijiwe zile jamarati tatu, siku zile za ayamu Mina, ayamu tashriq, kama thabata fil Bukhari an Ibn Umar qal kunna natahayyanu, tulikuwa tukingojea wakati. Fa idha zalati shamsu ramaina, jua likishapenduka tunapiga vijiwe vile katika zile jamarati. Kwa hiyo makosa ya baadhi ya mahujaji wanakwenda usiku katika zile ayamu tashriq, wanakwenda usiku kupiga zile jamaratu thalatha, ambapo bado kabisa wakati wake, si usiku wala si asubuhi, sio wakati wake, mpaka jua lipenduke wakati wa dhuhuri. Pale ndio wakati wa kupiga vijiwe vile vitatu katika zile siku tatu za tashriq au siku mbili zile za tashriq. Lakini kwenda usiku kule alfajiri kule kupiga vijiwe sababu ya zahma, hiyo haijuzu. Fala yujziu, asema hiyo haitoshelezi kabisa. Wa fi Muslimin an Jabirin qala rama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aljamrata yawma an-nahri dhuha, Wa amma ba'da dhalik fa idha zalat ash-shamsu, ipokewa na Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alipiga vile vijiwe, kijiwe kile Jamratul Aqaba al-Kubra siku ya Idi dhuha, wakati ule wa dhuha asubuhi. Wa amma ba'da dhalik, ama baada ya hapo zile ayamu Mina, ayamu tashriq, fa idha zalati shamsu, ni jua likishapenduka ndio wakati wa kupiga vile jamarati thalatha. Hii ni hadithi sahih fi sahihi Muslim. Kwa hiyo makosa ya baadhi ya mahujaji wanafanya hivyo, wanakwenda usiku au alfajiri au asubuhi zile ayamu tashriqi thalath na kwenda kutupia vijiwe katika zile jamarat athalath. Kosa la 19, ghaslul jamarati qabla ar-rami. Ghaslul jamarati qabla ar-rami, angesema ghaslu alhasa, kuosha vile vijiwe kabla ya kuvitupa. Jamarat ni zile thalatha, jamarat ni vile vikuta vinavyopigwa mawe. Sasa angesema ghaslul hasa au alhasayat, kuosha sio naam, sababu jamarat tutaziosha vipi? Ghaslul hasayati, vile vijiwe vyenyewe kuviosha kabla ya kuvitupa, hii ndiyo kosa, sio ghaslul jamarat. Wa hadha ghalat, hii ni makosa. Fa innal hasa laysa binajsi, vile vijio sio najisi. Wala tushtaratu lahu tahara, wala haisharti tahara vijiwe hivyo. Waqad rama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aljamarati bihasa lam yaghsilhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitupia zile jamarati vikuta vile vitatu kwa vijiwe ambavyo hajaviosha. Wa fi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam uswatun hasana, sisi tuna kwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam kiigizo kizuri. Kwa mtume hakuosha vile vijiwe, sisi tunatakiwa tusioshe, tuvitupie tu zile jamarat bila kuosha zile hasayat. Qala al-Muwaffaq rahimahullah Ibn Qudama wa an Ahmad annahu la yustahabbu, sio sunna kuosha hivyo vijiwe. وقال لم يبلغنا أن النبي صلى الله عليه وسلم فعله، Ikuta sallam alifanya jambo hilo la kuosha vile vijiwe vya kutupia. Wa hadha huwa sahih, hiyo ndio sahihi. Wa huwa qawlu Ata wa Malik wa kathirin min ahli alilmi, wengi katika ahli alilmi wanasema hivyo. Fa inna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam lamma luqitat lahu alhasayatu, Mtume sallam alipookotewa vile vijiwe, wa huwa rakibun ala ba'irihi, na hali yeye ni mwenye kupanda juu ya yule ngamia wake, yaqbidhuhunna fi yadihi lam yaghsilhunna, Mtume akavishika kwa mkono wake bila hakuviosha, wala amara bighaslihinna, wala kuamrisha vioshwe vijiwe hivyo, wala fihi ma'nan yaqtadhihi, wala kuna maana inayotaka kwamba vijiwe hivyo vioshwe. Fa irama bihajarin najisin ajzaahu, akitupa kwa mawe ambao ni najisi, akitupa kwa mawe ambao ni najisi, ajzaahu, inamtosheleza hilo, liannahu hasa, sababu hivyo ni vijiwe. Kwa hiyo hakuna sharti ya kuoshwa wala hakuna sunna ya kuoshwa vijiwe vile vya kutupia pale katika jamarat. Intaha kamul Muwaffaq rahimahullah. Kosa la 20, muzahamatu nisai lirrijal inda alhajar alaswad, kusukumana wanawake na wanaume pale katika hajari alaswad. Muzahamatu nisai lirrijali inda alhajar alaswad, kusukumana wanawake na wanaume pale katika hajari alaswad kwa ajili ya kulishika au kwa ajili ya kulishumu, hii ni makosa. Qala almar'atu aura, mwanamke ni tupu. Wa alaiha an tajtaniba dhalik, na ni lazima ajiepushe na jambo hilo. Wala tas'a ila ma yusabbibu ithmaha, asiende katika jambo ambalo litasababisha madhambi yake. Wa naqsi hajiha, na kupungua haji yake.
Ma yusabbibu ithmaha wa naqsa hajjiha au faraidhiha, au kupungua faradhi zake, bimuzahamati rijali, kwa ajili ya kusukumana na wanaume, au nadharihinna, au kuangaliwa na wanaume. Jambo hili hata wanaume kwa wanaume pia ni kosa, Sio kwamba ni kosa wanawake tu kusukumana na wanaume, hata wanaume kwa wanaume pia ni kosa kusukumana kwa ajili ya kushika ile Hajarul Aswad. Qala wa taqbilu alhajar laysa biwajib, kushumu ile Hajarul Aswad sio wajib, si lazima. Faman tamakkanat minhu biyusrin wa duna muzahama fahasan, ambaye amemakinika na kupata nafasi ya kulishumu kwa wepesi bila kusukumana na mtu, hiyo ni vizuri. Wa illa, vinginevyo, fayajibu alaiha tarkul muzahama, ni lazima awache kusukumana na watu kwa ajili ya kwenda kulishumu hilo Hajarul Aswad. Waruya anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala li Umar, imepokewa kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia Umar ibn Khattab, ya Umar innaka rajulun qawiyyun la tuzahim ala al-hajar. Rawahu Ahmad bi isnadin fihi dha'fun, hadithi hii isnadi yake ni dhaifu, kwamba Mtume alimwambia Umar, Umar, we ni mtu mwenye nguvu, usisukume watu pale katika Hajarul Aswad. Falmuzahamatu ma'a almahdhuri shar'i manhiyun anhu, ile kusukumana pamoja na mahdhur ya kisheria pia limekatazwa jambo hilo, limekatazwa watu kusukumana. Na utasikia pale hata kama uko mbali, utasikia sauti za watu wanaoumizwa wakipiga makelele ya kuumizwa pale, jambo ambalo halipo kabisa katika Uislamu, jambo lile wanalofanya baadhi ya Waislamu pale katika Hajarul Aswad. وقد روى البخاري في صحيحه أن عائشة كانت تطوف حجرة من الرجال لا تخالطهم. الإمام البخاري amepokea katika sahihi yake kwamba mama Aisha radhiallahu anha alikuwa akifanya tawafu nahia, yani mbali, upande ulio mbali na wanaume, hachanganyikani nao. Faqalat imraa, akasema mwanamke mmoja, intaliqi nastalimu ya ummal mu'minin, twende tukashike Hajarul Aswad ewe mama wa Waislamu. Qalat intaliqi anki wa abat, akamwambia nenda wewe. Akakataa kabisa kwenda pale kwa ajili asije akachanganyikana na wanaume. Qala wa hadha inkaru min Aisha, hii ni kukataza kutoka kwa mama Aisha alipoambiwa ende akashike Hajarul Aswad, lakini pana wanaume, akamwambia intaliqi anki wa abat, akakataa jambo hilo. Kwa jambo la kusukumana pale, wengine wanavuliwa wengine wanavuliwa ihram zao pale, wanakuwa tupu tupu kwa sababu ya kusukumana ili akashike Hajarul Aswad. Ni jambo ambalo halitakiwi. Kosa la 21, at-tawkilu fi rami wa ghairihi min ghairi dharura, kuwakilisha katika kutupia vile vijiwe na isiyokuwa hivyo bila ya dharura yoyote. Kumwakilisha mtu akakutupie vijiwe au akakufanyie jambo jingine la ibada bila dharura. Fatawkilu fi rami minan nisai waldhafa la haraja fi, kuwakilisha katika kutupia vijiwe vile kwa wanawake na watu wanyonge sio vibaya. Lima yahsulu fi rami min azzihami walidha, wa mambo yanayopatikana katika ile kutupia vijiwe, zihamu, ile msukumano na maudhi. Wa amma illam yakun hunaka ziham, ama ikiwa hakuna huo msongamano au idhaun au maudhi, fala rukhsa, hakuna ruhusa ya kuwakilisha. Kama sasa hivi nafasi ni kubwa, una juu na chini, unakwenda unapiga vijiwe bila msukumano wala msongamano wote. Kwa hiyo hakuna dharura ya kumwakilisha mtu mwingine kwenda kukutupia vijiwe kwa sababu hiyo. Labda mtu akiwa ni mgonjwa, hapo hiyo ni dharura. Waqad qala ta'ifatun min ahli alilmi inna at-tawkila fi ar-rami jaizun fi an-nafli mutlaqan lilqadiri wa ghairi alqadir, ile kuwakilisha katika kutupia vijiwe inafaa katika sunna mutlaqan, si kwa mwenye uwezo, kwa mwenye uwezo na asiyekuwa na uwezo.
Lilqadiri wa ghairi alqadir, kwa mwenye uwezo na asiyekuwa na uwezo katika sunna ya juzu. Kosa la 22, i'tiqadu anna makana rami aljamarat fihi shaitan, kuitakidi kwamba pale mahali pa kupiga vijiwe hizo jamarat pana shaitani pale. Wa hadha ghalat, hili ni kosa. Lianna hadhihi alamkinata thalatha mawadhi'u arada fiha ash-shaytanu ila nabiyina Ibrahim alayhi salam fima dhukir. Hizi ni sehemu ambazo ni mahali ambapo sheitani alikuwa akimtokezea Nabii Ibrahim alayhi salam na kumwangalia ibada zake hizo. Fahiya mawadhu ibada, hizi ni sehemu za ibada. Yutaabadu Allahu indaha birrami wadhikri, ana Allah anaabudiwa katika sehemu hizi kwa kutupia vijiji hivyo na kumtaja Allah. Walaysa hunaka shaytanun qaimun ala kulli jamra, hakuna shaitani mwenye kusimama kwa kila kikuta kile katika vile vikuta vitatu vinavyotupiwa, hakuna shaitani hapo. Wakati wa Nabii Ibrahim mwanzo ibada hii ndipo ilikuwepo shaitani akimwangalia Nabii Ibrahim, ndio Nabii Ibrahim akampiga vijiwe. Lakini sasa hivi hakuna shetani pale, mpaka watu wakasema leo tuenda kumpiga shetani. Shetani yupi uliyemuona pale? Kwa ni makosa kuitakidi kwamba pale pana shetani. Kosa la 23, al-khuruju min Arafata qabla ghurubi shamsi, kuondoka pale Arafa kabla ya kuzama kwa jua ni kosa. Wal khuruju min Muzdalifa qabla muntasafi al-layl, na kutoka pia Muzdalifa, kuondoka pale kabla ya nusu ya usiku kwa wale walioruhusiwa kuondoka kabla ya nusu ya usiku pia ni kosa. Qala fa amma al-baqa'u fi Arafa ila ma ba'da ghurubi shamsi fawajib, kubakia pale katika uwanja wa Arafa mpaka baada ya kuzama kwa jua ni jambo la wajib. Fannabiyu sallallahu alaihi wasallam makatha fiha ila an dhahabati sufra wa ghabati shamsu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa pale Arafa mpaka ukaondoka ule umanjano wa jua na jua likazama, ndipo Mtume alipoelekea Muzdalifa. Rawahu Muslimun an Jabirin bimaanahu. Fala budda min almukthi fi Arafata min al-layl walau qalila, lazima kukaa pale Arafa min al-layl, kutoka usiku japo kidogo. Fala budda min almukthi fi Arafata min al-layl walau qalilan, yani lazima kukaa pale Arafa usiku japo kidogo. Usiku ndio hiyo kuzama kwa jua, Likishazama jua sasa pale ndio umepata hiyo sunna ya kukaa mpaka usiku, halafu unaondoka. Lihadithi Urwa ibn Mudarris, wa man kharaja qabla maghibi shamsi fa alayhi iraqatu dam, anayeondoka pale Arafa kabla ya kuzama kwa jua ni lazima achinje mnyama. Wa man kharaja qabla maghibi shamsi fa alayhi iraqatu dam, anayeondoka pale Arafa kuelekea Muzdalifa kabla ya kuzama kwa jua ni lazima achinje mnyama. Wakadhalika almukthu walmabitu fi Muzdalifa wajib, vile vile kukaa na kulala Muzdalifa ni jambo la wajib. Faalahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, alilifanya hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa innama rakhasa lilajaza wadhu'afai minan nisa wa nahwihim wa man yashabuhum, isipokuwa Mtume aliwaruhusu wale wanyonge, wale ajaza, vikongwe vile vizee wenye kushindwa, msukumano na msongamano, na wanyonge katika wanawake na mfano wao, wa man yashabuhum, na yule anayekwenda nao hao, amewaruhusu waondoke baada nisfi al-layl. Waqad taqaddama, hili jambo limetangulia. Waman lam yamkuth fi Muzdalifa ila ma ba'da nisfi al-layl faqad taraka wajiba, asiyekaa pale Muzdalifa mpaka baada ya nusu ya usiku, huyu amewacha jambo la wajib. Fa alayhi damun, ni lazima kwake mnyama achinje mnyama. Lianna dhalikum min alwajibat, sababu hilo ni katika mambo ya wajib. Waqad qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam khudhu anni manasikakum, chukueni kwangu ibada zenu. Kosa la 24, asiyamu fi yaumi Arafa, Kufunga siku ya Arafa liman kana waqifan bi Arafa, kwa yule aliyehudhuria Arafa, yule aliyepo pale haji katika Arafa, sio sunna kufunga siku hiyo ya Arafa. والنبي صلى الله عليه وسلم لم يصم يوم عرفة بعرفة، Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufunga siku ya Arafa pale alipokuwa Arafa katika hijjatul wada. فعن ميمونة رضي الله عنها أن الناس شكوا في صيام النبي صلى الله عليه وسلم يوم عرفة، watu walitia shaka masahaba katika saumu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Arafa kwamba pengine alikuwa ana saumu. Fa arsalat ilayhi bihilab, Mama Maimuna akampelekea maziwa, wa huwa waqifun fil mawqif, na hali yeye ni mwenye kusimama katika mawqif pale Arafa. Fashariba minhu, Mtume akanywa maziwa yale, wannasu yandhurun, na watu wanamwangalia. Alhadith muttafaqun alayhi. Wa an Ummi al-Fadl binti al-Harith mithluhu indahuma, mfano wa hadithi hiyo kwa Bukhari na Muslim. Kosa la 25 na la mwisho, ishtighalu nnasi biltiqati aljamarat min Muzdalifata min hini dukhuliha, watu kushughulika kuokota vijiwe pale Muzdalifa tangu wakati wanapoingia Muzdalifa wanashughulika kuokota vijiwe. Qala Sheikh, hadiyu rasuli alkarimi sallallahu alaihi wasallam iltiqatuha sabihata an-nahr, mwongozo wa Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam ni kuokota vijiwe hivyo asubuhi ya siku ya Idi. Lima rawa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ghadata al-aqaba wa huwa waqifun ala rahilatihi hati ilqatli. Mtume sallam aliniambia asubuhi ile ya siku ya kuamkia ya Idi, wa huwa waqifun ala rahilatihi, na hali yeye mwenye kusimama juu ya mnyama wake, akasemwambia njoo uniokotee vijiwe. Falaqattu lahu, nikamuokotea vijiwe hivyo. Alhadith rawahu an-Nasa'i wa Ibn Majah wa jamaa wa isnaduhu sahih. Kwa kuokota vijiwe usiku wa siku ile ya Idi, hiyo ni katika makosa. Mtume aliokotewa vijiwe asubuhi ya siku ya Idi. Kwa ni baadhi ya makosa yanayotokea kwa baadhi ya Waislamu ule katika ibada ya haji. Wallahu aalam.